Siku moja kabla ya mechi ya Simba na Yanga, Mwijaku aliweka kauli yake ya kusema ya kwamba endapo Simba itafungwa na Yanga, basi afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amchukue mke wake, yani anamweka mke wake rehani. Moja ya kauli ambayo imewashtua sana wapenzi wa soka, wako ambao wameibeza, wako ambao wamesema tunasubiri tuone tekelezo la hiyo kauli, lakini hasa wao ni mashabiki wa Yanga, kwa hivyo lakini wako mashabiki wa Simba wakaona ambavyo si sawa. Mwenyewe Mwijaku huyu hapa, na baada ya kauli ile tukaona kuna vitu akaviposti huko mtandaoni kuhusu yeye na mke wake, na mke wake akamgomea akasema mimi siendi atenda huyo mke mdogo. Ni nani na imekuwaje? Tuko na Mwijaku Mwemba.
Kabisa.
Ndugu yangu vipi?
Kwanza sema mtangazaji ghali anayefuatiliwa muda wote.
Of course unalipwa fedha nyingi, wewe ndo mtu ambaye umehamishwa kwenye hili dirisha la hivi karibuni kwa fedha nyingi nilivyoelezwa mimi.
Mungu ampe maisha marefu sana Alikiba na hela.
Ndio maana ukawa mke wa pili kimya kimya au?
No, sio kimya kimya kwa sababu nilioa mke wa pili nikiwa kwenye mambo yangu ya safari safari. Sasa nikasema ujue ukishapeleka uchumba ukichelewa, anasema chelewesheni uchumba, usicheleweshe ndoa. Huwezi mtu kumchumbia afu kakaa muda wote, si vizuri. Kwa nilioa tu magharibi moja nikaoa nikaendelea na safari zangu.
Okay. Kauli yako imeibua vitu vingi sana. Mimi nilikuwa uwanjani siku ya jana, watu wengine wanasema tutaenda kumchukua mke wake kwa nguvu na kwa lazima, japo baadaye umekuja ukasema ya kwamba umefuta ile kauli uliiongea pasipo kama haukuwa sawa, kitu
I'm sound mind wanasema.
ambacho naamini sheria inakulinda. Hilo vipi?
Sheria inanilinda kwanza, la pili, lakini pia mwenyewe nimewaza sana. Of course niliongea, lakini kwa sababu football ndio mchezo unaofuatiliwa kiasi kikubwa sana. Mpira unafuatiliwa kiasi kikubwa sana. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa disappoint mashabiki wa mpira. Kwa hiyo nilivyowaza jana usiku nikasema nifute kauli. Lakini kufuta kauli ni udhaifu wa imani. Yaani nitakuwa na disappoint sana imani yangu, nitasema yani mshikaji unaambia watu unawapa kitu haupi, hawapi. Umeona sio vizuri. Kwa hiyo nikakaa nikawaza sana nikasema watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga ni wa mpira. Kwa hiyo nitakaa niongee nao. Niongee naambia nilikuwa nafanya nishereheshe kwenye football yetu. Kwa hiyo katika kusherehesha football yetu, kwa hiyo nimeongeza udambu hali ya mpira iwe kubwa zaidi. Lakini nimejaribu kukaa nao, maana nilikuwa sema nisionyeshe unyonge, nikae nao. Nikawapigia simu leo asubuhi, nimekutana nao, nimeona wenzangu kama vile hawako tayari, wako serious. Nikamwambia you guys don't take it serious. Sawa, mnataka kuchukua mke, mimi nina wake wawili, mnataka kuchukua yupi? Mwijaku hatujue, tuambie. Nikamwambia sawa, kama mmeamua basi nitawapa mke mdogo Laula Ibrahim Rashid.
Umemwoa lini?
Nimeoa mwaka unakatika.
Tumeona siku zote zawadi mema mazuri unasifia na kula Alice ambao unayapata wewe, umechuma wewe.
Yeah, of course, mke mkubwa. Sharti moja wakati niko na mke mkubwa nikioa nisiitangaze. Kwa hiyo na tayari Laula nimemuoa na mtoto anaishi Salasala.
Anaishi wapi?
Kwenye nyumba yangu ya mwanzo nilikuwa nimepanga. Yeye nipo namjengea kagorofa kake Bunju.
Na una mtoto naye ama nimesikia vibaya?
Na mtoto naye.
Mmezaa hivi karibuni au ilikuwa zamani?
Mtoto sasa nilizaa naye kabla sijamuoa. Kwa baada ya kuona na mtoto kwa kabidi nimchukue nimuoe kabisa.
Yeye ameridhia hii kauli maana ni tata.
Sasa ubaya wa Laula ni shabiki wa Yanga. Namwambia kila siku ukiolewa na mimi lazima ubadilishe utoke Yanga uje Simba. Amekuwa mjeuri sana. Sasa tunavyozidi kwenda analetea utamaduni, anachukua pesa zangu anaenda kulipa wanachama. Nikamwambia this is too much. Yaani mwezi kuchukua hela yangu mimi Laula nakupa pocket money unaenda kulipia wanachama. Hauniheshimishi, haunitendei haki.
So kumchukua kumpa Ali Kamwe Laula ni kama umetoa mfuko huu umeweka mfuko huu.
Hapana, ukisema nimetoa mfuko kuweka mfuko huu, hapana. Mimi nimeamua tu kutoa kwa sababu naona wako serious.
Umpendi mke wako huyo.
Napenda sana Laula. Binti mdogo wa 2000. Unajua watoto wa 2000 speed walizokuwa nazo. Nampenda, lakini sasa imebidi watu wanakuambia tekeleza kauli yako DC.
Umezaana, so unanichanganya kidogo. Umesema zamani.
Laula nimezaa naye katoto kamoja kadogo. Kabla sijamuoa, sababu iliyopelekea nimuoe Laula kwa sababu nilizaa nako.
Kwa ulichepuka.
Sasa ukisema umechepuka unataka kuniharibia ndoa yangu.
Yaani natamani nijue kwa sababu kabla hujamuoa Alice.
Ni kabla sijaoa. Kabla sijamuoa Alice nilizaa naye. Kabla sijamuoa.
Lakini Alice mna miaka mingi mmefunga ndoa.
Na miaka 10.
Na huyo mtoto 2000 na ulizaa naye akiwa na miaka mingapi?
Wapi?
Huyo Laula.
Laula ni yeye Laula alikuwa kadogo. Sio mtoto. Laula ni kadogo, kabinti kadogo ka 2000
Si ndio? Ka 2000. Kwa maana mpaka unazaa naye kama sababu mimi naamini ndoa yako ina zaidi ya miaka 7 10 na miaka 8.
na miaka 8.
So kama una zaidi ya miaka 8 nikirudisha mtoto 2000 ambaye sasa hivi labda atakuwa na miaka 25, 26, miaka 8.
Sasa tunaposema watoto wa 2000 ni watoto wa kuanzia 99, 90, ila tunawaita huu msemo wa kusema vitoto vya 2000, si ndio msemo?
Oh, sio kazaliwa 2000. Okay.
Yani ni watoto wa 2000, ni watoto ambao ni wa current wa digital, ndio tunaita vitoto vya 2000. Sio kama ndio kazaliwa 2000. Ah.
Unamposti Marichui, hatujawahi kuona ukiposti mtoto mwingine. Na umekuwa ukiwasema baadhi ya mastaa ambao hawataki kuonesha watoto wao, labda wakiwa na mwanamke huyu akazaa naye mtoto mwingine, hawampi nafasi kama yule ambao unakuwa naye.
Yes, mtoto mimi nilikuwa na utaratibu, nilikuwa nasubiri kwa sababu hutakiwi kumkwaza mke mkubwa mpaka atakapojiandaa akisema leo mposti mposti. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kurupuka kwa sababu kumbuka Marichui ndio alikuwa wa kwanza nimemuintroduce. Kwa hiyo na yeye ana nafasi yake, lazima nimtengenezee ukubwa, party nimuintroduce hivyo. Umeshapata? Kwa sababu toka mwanzo miaka 9 iliyopita yule binti aliondoka hapa Tanzania, alivyorudi ndio amerudi. Kwa hiyo nitengeneze namna kwanza ya mtoto kutengeneza connection na mimi, lakini kutengeneza namna na kumwandaa ili kuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo siwezi kurupuka sasa ni introduce mtu na hapana, namfanyia part kabisa. Kwa sababu mama yake akubali, eh?
Mtoto wako anaitwa nani? Mtoto wako anaitwa nani?
Huyu wa pili Maria. Lakini mimi napenda namuitaga Maria Clara.
Ni wa kike. Kwa hiyo kuna Marichui na Maria.
Namuitaga Maria Clara.
Wamepishana umri gani na Marichui?
Sasa Maria Clara mkubwa kuliko Marichui.
Ambapo ana zaidi ya miaka mingapi sasa?
Kwa sababu Marichui she's turning 10 October. Yeah, she's turning, yeah, yupo 11.
11. Okay. Sawa, kwenye ile ile kauli ya kusema mchukue mke wangu endapo nitafungwa, Simba itafungwa, wameitafsiri kama kumdhalilisha mkeo, kwamba mkeo umemwona hana hadhi, unaweza ukawapa tu watu endapo ukijisikia ukambetia yani.
Ukisema mke wangu hana hadhi, wale wanaosema mke wangu hana hadhi wajiangalie wao wanaishi vipi na wake zao. Mimi mke wangu anatembelea gari ya milioni 50, nimemnunulia mimi mke mkubwa. Mke mdogo anatembelea gari ya milioni 30.
Gari gani?
Anatembelea ST new model.
Okay.
Umeshapata eh? Mke mkubwa anatembelea Mazda ya mwaka 2016 0 kilomita milioni 50. Kwa hiyo lazima ujitathmini unaposema mimi simpendi mke wangu, iko cha kwanza. Wake zangu wote nimewajengea. Umeshanipata eh?
Leo umetambulisha nyumba moja tu ya gorofa.
Yes. Nyingine nataka niimbe kwa sababu mimi nyumba zangu mpaka zikamilika kabisa ndo nazianili. Nazionyesha, ndio utamaduni wangu.
Kwa hiyo umejenga sawa sawa hiyo.
Yes, of course. Ah, ni Bunju. Bunju. Sasa tu tumepanga. Mke mkubwa nimemjengea gorofa la bilioni 1.3. Mke mdogo mpaka nikamilisha sijajua itakuwa shilingi ngapi. Bado utasema siwapendi wake zangu. Nawapenda wake zangu. Kinachonikwaza Raula ni shabiki wa Yanga.
Sasa kauli zako, yani hiyo kauli ndo anahisi unadhalilisha,
Simdhalilishi sasa wako wangu jamani. We gari ya kwako ukiamua kuitoa ni maamuzi yangu mimi. Umeshapata eh? Mimi mke wangu mdogo nilimwambia mimi nina utamaduni. Mwenzio mke mkubwa alivyokuja kwangu nilimwambia toka Yanga mfate mume. Akamfuata mume. Wewe hutaki kumfuata mume, unalipia kadi kila siku mwanachama, unaenda kwenye vikao kuishabikia Yanga. Maana yake wewe hutaki kunipenda mimi, hutaki kumsikiza mume. Kitu cha kwanza mke ili awe mke ndani ya nyumba lazima amsikilize mume. Kwa imani yangu tunaambiwa arrijalu kawamuna la nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Sasa wewe kama unatoka unakwenda kwenye michezo ya Yanga, unafuatia michezo ya Yanga, unalipia kadi ya Yanga pasi na mume wako kutoa ridhaa, utasema ananisikiliza?
Okay.
Usiwezi kusema mseme tu namdhalilisha, hapana.
Sasa wewe
Nilimwambia atoke Yanga aje Simba
sasa huyo ni huyu, ulivyosema ile kauli wote wamepiga, hata picha zinazosambaa za huyu mke wako huyu Mama Marichui.
mkubwa. Sasa hapo ndio watu hapo ndio wapo wanamvunjia heshima Mama Marichui. Hapo wanamkosea Mama Marichui.
Lakini watu wanamjua Mama Marichui
Na jana Mama Marichui kaongea, clip umeiona kwenye akaunti yangu, kasema uliingia mkataba na mke mdogo huyo huyo, mimi simo, omba Mungu. Na aliongea pale.
kwa kazi yake ya mambo ya uhasibu na nini, marafiki zake, haimfanyi akawa anasikia vibaya au anaona mbona mume wangu au mume wako anakuchoresha, ni hata marafiki wamsemi.
Anajua mimi ni content creator. Mimi ni mtu ambaye maisha yangu ni ya mtandao.
Content ya kumtoa nani mkeo
Mke mdogo.
ndio content Mwijaku.
Sio mke mkubwa, mke mdogo.
Kwa Mwijaku huko siku unaweza ukamtoa hata mwanao, yani ukaweka kama
Kumtoa wapi? Kumuozesha. Siwezi kukaa naye, lazima nimuozeshe, lazima nimtoe mtoto wangu.
achana kuozesha, kumweka hivyo bondi kama ulivyo
Hapana, nitamuozesha. Mtu ataniletea hela nyingi nitamuozesha. Yaani mtu ataniletea hela nyingi nitamuozesha, nenda kaishi naye kwa wema na hisani, akikushinda mrudishe. Nitamuozesha Marichui, nitamuozesha Marichui, nitamuozesha Maria Clara.
familia yako ambao tunajua baba na mama, mama mtu wa dini sana sana, si ndio?
Hata mzee wangu Alhaji.
Wanasikia leo hii mwanetu anatoa mke kwa sababu ya mpira.
Kwanza utajiuliza huyu mtoto mbona anapenda sana mpira?
Dini inamruhusu kuweza kufanya.
Dini hainiruhusu, ndio maana sijamleta vile mazingira ya dini, kwa sababu lazima nimpe talaka, kwa sababu mimi na Maria Clara tupo kwenye ugomvi mpaka sasa hivi, kwa sababu anafanya vitu kinyume na mimi ninavyotaka.
Kwa umewapa Yanga kitu fulani hivi, yani tayari unajua mambo ukihitaji ndio mambo hapo.
Ah, sio mimi na Maria Clara tumeshapishana. Ndio Mama Maria Clara? Mama Maria Clara si ndio nasema yes, anaitwa Raula, lakini mke ukishazaa naye umuiti jina lake.
Unamuita Mama Maria Clara. Sijui unanielewa mdogo wangu. Kwa hiyo sasa mimi naye tumeshagombana, tumekwazana, tulikuwa kwenye stage mbaya. Najenga kwa sababu nina mtoto naye.
Okay.
Umeshapata? Kwa hiyo nimeona naipenda Yanga, acha nimweke kwa watu wa Yanga.
Ally Kamwe anasemaje? Hajakutafuta?
Akanipigia akaniambia naomba maelekezo, na nikamwambia ni sala sala, lakini saizi yupo kazini kwa sababu mimi uzuri wake zangu wote ni wa yule mmoja mhasibu, huyu mwingine ni HR.
Na huyo sasa Mama Maria Clara.
Ambao anaitwa Raula ni HR. Kamaliza Mzumbe pale. Public Administration in Human Resource Management.
Ameipokea, umeongea naye ameipokea kwa sababu imetumia advantage ya ugomvi. Akikushtaki na wewe umwekaje bondi?
Anishtaki vipi? Mimi nitasema simweki bondi kwani nimekula cha mtu. Mimi nilichosema nimeshindwa, leo nampeleka makaratasi kwa hiyo Ally Kamwe kama akimpenda wataoana pale, wataendelea na maisha.
Kwa unatoa talaka leo leo.
Of course.
Ushaandika.
Talaka ni mdomo tu. Mimi nishamwambia kama unisikilizi mimi sio mume wako, nilishamwambia.
Na sababu
Kwani talaka ni kitu gani? Hanisikilizi, anafanya vitu kinyume, mimi umeona mwenzie mke mkubwa alikuwa Yanga yule, kaja Simba. Nilimwambia kazi mwisho saa 11. Hiyo ni CPA holder, lakini saa 11 anawahi jikoni kwenda kupika. Ile kanyoka. Mimi sijai kula chakula cha dada toka nimemuoa Alice. Yeye ni kila nikienda kwa zamu ilikuwa ya kwake na kula chakula cha dada. Sasa utasema mke tena.
nilivyo ninavyoongea na wewe hapa, kuna watu wako pale Yanga Jangwani.
Na gari wamepamba saizi.
Wamepamba gari wanaenda kwako kuchukua mke.
Wanakwenda kwangu kuchukua mke. Sasa itategemea watakubaliwa.
Unawaambiaje?
Yaani yeye mwenye mimi nimwambia jamani huyu mke sasa hivi si wa kwangu, endelee naye ambaye anaitwa Raula.
Sasa wao nyumba wanaoenda waende kwa Laura, wanaenda kwa mke Kigamboni.
Sawa, watakwenda kule hata okay, sasa utaenda wapi? Utapomzungumza Mwijaku unazungumza kasri. Utatoka upepo upo kule, utaenda Salasala, utaenda kutana nyumba chini.
Uko tayari wafike kwako?
Wafike tu kwangu, wasifanye fujo, wakifanya fujo na watia ndani. Na hata nilipa hela nyingi sana Yanga.
Sasa na kuna mbwa ulionyesha jana mkali.
Of course, mbwa mkali sana JJ anaitwa German Shepherd na Husky ndani wawili. Kwa hiyo wawe makini. Matias yuko pale anaweza kabati baya akamponyoka tu. Wasinipe lawama. Matias akimponyoka mbwa wasinipe lawama. All in all, hii ni ushereheshaji wa mpira jamani. Mpira game football.
Watafunguliwa hata wakaribishe, umeruhusu hilo?
Akufungua sababu Matias hawezi kuwafungulia hata kwa dawa. Kufunguliwa hawezi. Pale kuna protocol pale.
Wakikukuta
Wakinikuta mimi nitawakaribisha juu kwenye rooftop kule. Wanywe kahawa juu kabisa kwenye rooftop patamu kule. Wa enjoy maisha. Unaonaje? Wewe mwenyewe ufuje kuja kule juu. Njoo enjoy maisha.
nishakuja shehe wangu.
Hujaja juu sasa hivi, wewe umekuja juu kipindi ya ujenzi. Njoo sasa hivi pameshaisha. Njoo juu upumzike kule. Njoo nikupe exclusive ya CPA holder.
Sawa, itabidi twende sasa hivi.
Lini utakuja?
Muda huu tunaongozana mguu kwa mguu mpaka kwako.
Njoo pale ukae juu kule rooftop pale, unakaa una watch TV nchi 100 ipo juu kule, swimming pool.
Watamkuta Mama Marichui kweli?
Yupo leo Ijumaa anamaliza kazi saa 10. Sababu sharti mimi nyumbani kwangu nina masharti. Mwanamke saa 10 Ijumaa narudi, unaandaa kahawa, unaandaa mafuta, nikija unanifanya massage. Ndio maana mwisho na Ijumaa nimetoka.
Nyumbani.
Ijumaa saa 11 niko nyumbani.
Wanaodai umekiuka vifungu vya dini unawaambiaje?
Waongo bwana, dini wana najua mimi najua dini. Kitu chochote kama hujafanya kwa nia, huu ni utani. Sijafanya kwa nia.
Wako unawaambiaje mashabiki wa Yanga wachukulie utani?
Mashabiki wa Yanga, huu ni utani jamani, kati ya Simba na Yanga. Hii yote ni kusherehesha huu ushindani wetu. Simba Yanga, kesho kesho mtu atasema hivi ni utani tu, tuishereheshe game. Game ikiisha, umeona sasa hivi upepo watu hawazungumzii magoli, hawazungumzii nini, wanazungumzia mke. Ndio nimeuchota upepo. Ukisikia maana halisi ya content creator kuchota upepo, nimeuchota upepo. Sasa hivi hawazungumzii chama, hawazungumzii nani, wanazungumzia mke wa Mwijaku anakwenda kuolewa. Full stop. Na ndio nilichokuwa nakitaka.
Unajuta kuweka hizi kauli tena mbeleni?
Sijuti mimi. Mimi kwa maisha yangu sijai kufanya kitu nikajuta.
Mechi ijayo Simba akikutana na Yanga utatia tena kauli nyingine?
Forget about that. Mechi ijayo naweka gorofa. Tena kwenda kwa mwanasheria. Tukutana nao, naweka gorofa.
Unasema
Naenda kwa mwanasheria mahakamani naandika. Na upande wa Yanga waje wasaini, naweka gorofa la bilioni 1.3.
hili hili la bilioni 1.
Naweka, yani nitaandika kabisa, nitawachukua papa naweka. Mechi ijayo. Tufungi, tuna kikosi kizuri Simba. Watoto tu hawajajipata vizuri, wakijipata wale tunawafunga nakwambia.
Na unaamini kwa nini mlifungwa jana?
Ni mistake ndogo sana ile. Lakini umeona tulikamata dakika nusu saa mchezo wa kwanza tulikamata mchezo. Nusu saa nzima ilibidi tuwafunge. Sema si, yani mtu mmalizaji sisi ndo hatuna. Nimemwambia Salim tutafutie mmalizaji mmoja tu. Yani tuwe na mtu mfungaji, striker mfungaji. Umeona kama yule Deborah kuna mmoja akaja nao akapiga nyavu za nje. Yani wale wa kwetu Kalu sio Balu yule hivi. Mzamiru kuna muda alikuja nayo hivi. Yani wale walikuwa wa kwetu. Chama kagusa mpira mara mbili.
Naomba.
Wewe jana mara mbili kagusa mpira, kagusa pa pa mpira umeisha. Ndio ujue kwa wamechukua magarasa. Yaani Simba sisi tuko vizuri inshallah biidhnillah. Mimi nakwambia game inakuja naweka gorofa.
Game inayokuja Mwijaku ameahidi kuweka gorofa lake ambalo anadai ni la 1.3 billion, na anasema hiyo ni kwa sababu ya ile ahadi ambayo aliweka nyuma na hajajutia. Mimi naitwa Vido Vidox, natoka hapa mguu kwa mguu mpaka kwake, nasikia Yanga wanaenda kwake huko kuchukua mke. Halisi atakubali, katuambia na mke mwingine, lakini umemsikia kuna namna anakuja afu anakataa. Ayo TV.